Mtazamaji, tupo na Dalila Oman. Wewe mnamfahamu kama Dalila Oman. Tupo naye hapa, dada mkubwa wa Pateni, lakini pia wa Sajenti. Huyu ni mkazi wa Buguruni. Kama unajua, mnafahamu kwamba pia Sajenti na Pateni makuzi yao ya mziki wameyafanyia Buguruni. Sehemu moja panaitwa Buguruni Ghana. Na hapa si tulipo ni Buguruni, na dada Dalila anafanya singeli, lakini pia Pateni na Sajenti wanafanya singeli, ni industry moja. Lakini pia katika video moja maarufu ya Salio, dada Dalila alionekana katika video hiyo akifanya ama akishiriki katika video hiyo. Tupo naye hapa dada Dalila baada ya kile ambacho kinaendelea kati ya Pateni na industry yake ya promotion, kwa maana ya kupromote mziki wake na nyimbo yake mpya ambayo anasema utawezaje, si ndio?
Yeah.
Sasa juzi kuna mambo ambayo alitokea. Kabla tujaenda kuzungumza naye, tuanze kwanza kumjulia hali dada yetu Dalila. Dalila, habari yako dadangu?
Fresh mambo.
Kwema?
Kwema kabisa.
Bwana, kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kushine dada yangu.
Yeah, pesa za singeli hizo.
Singeli nalipa kabisa.
Singeli inalipa.
Sasa dada Dalila, labda tuanze kuzungumzia kwenye issue ya wadogo zako akina Pateni na Sajenti. Lakini sasa hapa sana ambaye anazungumziwa hapa ni Pateni. Ametoka kwenye mziki lakini kuna baadhi ya kauli ambazo zimeanza kuzungumzwa. Lakini pia kubwa zaidi ni ile issue ambayo ilitokea pale Mjini FM ambapo yeye alitoka kidogo kutoelewana na watangazaji. Kwa kweli ulivyoangalia ile video, nini ambacho kilikuja kwenye akili yako na ulichukulia vipi?
Kwa kweli ile video nilivyoiangalia mimi mwenyewe kwanza iliniumiza wale waandishi walivyokuwa wanamhoji. Alafu kuna wakati mwingine unapomhoji mtu usijifanye wewe ndio kila kitu. Wewe umesoma au Pateni hajasoma. Usijifanye wewe ni mjuaji sana, kuna leo na kesho. Mimi kwa kweli nimekereka sana Pateni alivyoambiwa pale, sijui jibu sijui yani makorokoro kibao. Ila kwa mimi kama dada wa kina Sajenti kina Pateni sijafurahishwa na hicho kitendo. Yeah. Kwa hiyo
Lakini huoni kama issue ya elimu ilikuwa ni muhimu, watu kutaka kujua status yake ya elimu, na ukizingatia bado ni mtoto, kwa maana ametoka katika umri mdogo na anafanya show za usiku kwenye mwenge kwenye nini ana perform, lakini watu wanataka kujua, je, status yake ya elimu vipi? Je, nyinyi kama dada zake mnamzingatia kwenye swala la elimu au ndo mmemwacha tu akaendelea kutafuta hela?
ujue kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu. Utaweza ukasoma na usipate pesa. Unaweza ukaacha kusoma ukapata pesa. Yaani kila kitu ni mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Pateni ni Mwenyezi Mungu kamnyanyua. Mimi nakumbuka siku moja tulikuwa tunafanya challenge, akaniambia dada Lila, mwaka huu kama sijatoka mimi naacha kuimba singeli. Nikamwambia hakuna, Mungu yupo, utavuka tu. Kweli kama wiki mbili Pateni ikawa star. Ninachowaambia sisi wasanii au waandishi wa habari, msijifanye nyie ni wajuaji sana. Hata kama unajua Kiingereza, mimi nyie ndio nyie mnajifanya maproducer sana, yani mnajifanya nyie ndio mnajua kila kitu.
Sisi sasa hapo, sisi sasa.
Kama sijasoma, Mwenyezi Mungu kanijalia mimi niwe star. Nakuwa star. Kama Dalila mimi nimesoma katika chini ya mibuyu, utaniambia kitu gani? Na show nafanya, huwezi ukampingia Mwenyezi Mungu. Mungu ndo anayepanga kila mtu kumnyanyua au kuto kumnyanyua. Sasa kama umesoma Kiingereza, isiwe ni shida kuja kuwakandamiza wenzako au shida kuja kuwaaibisha wenzako. Kwa kweli mimi kile kitendo kimenikera katika moyo wangu. Huwezi ukamwaibisha mtoto yule akiamua kwenda kusoma, anasoma vizuri sana. Kwani wangapi hawajasoma na wapo juu? Wangapi wamesoma chini ya mibuyu na wapo juu? Ya nini sasa? Maisha tu haya. Tusiwe tunakandamizana kitu kidogo tu. Alafu kuna yule dada yule kaka eti anamvimbia
Anamwambiaje?
anamwambia tumuogope nani? Tumuogope. Sasa we nani? Wewe unasema muogope we nani? Wewe na we nani? Kwa sababu unapovimba eti upo katika kamera hivi umekaa unavimba unatuna unaona hiyo ofisi ni ya kwako sijui ni vipi. Kwa kweli achaneni na habari hizo. Unapomuita mtu kuja kumuoji, muoji vitu vinavyoeleweka. Kuna wasanii wakubwa na hawajui kuongea Kiingereza. Kuna wasanii ni wengi hawajui. Mimi moja hapo ni star, sijui kuongea chochote Kiingereza, sijui. Sijui. Sasa utanipangia maisha yangu. Huwezi ukampangia mtu maisha yake. Yeah, mambo yanaenda hivyo.
Dalila, watu wanazungumza mengi sana kuhusiana na ile interview, lakini kikubwa pale aliambiwa atafute management. Ile kauli ulisikia mbale ambayo watangazaji.
Ah bwana, ni maneno ya ukosaji tu bwana. Mtu akiamua ujue Pateni kashakuwa star mkubwa. Sasa wanataka kumshusha, wanatafuta vitu vya kumshusha. Sasa ndio wanatafuta vitu, yani vitu vya ndani vya chini chini vya chini chini ili kumshusha yule mtoto. Hawezi kumshusha, Mungu ndio kashaamua. Hata watu waongee vipi, Mungu kashaamua, kashaamua. Huwezi kumshusha mtu. Mungu kashaamua lake, basi tumuombee kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwa star mkubwa. Sasa mnapomfanyia vitu vya ajabu ajabu, yeye mwenyewe ananyong'onyea. Anajikuta da bwana, nimekuwa hivi, nimekuwa star. Kesho na kesho kutwa inakuwaje? Kwa hiyo mtu anapatwa na simanzi, anakuwa hana amani, yani anakuwa kwanza anawaza vitu vingi.
Kwani ile swali ambalo uliulizwa ilikuwa swali la msingi kuhusiana na elimu?
Bwana, elimu ni elimu. Wengine anakuambia hawajasoma. Nitaweza nikawa sijasoma, lakini nikipata pesa zangu nikaenda shule. Kesho na kesho kutwa ukasikia naongea Kichina, naongea Kizungu, naongea kidude gani. Yaani ukiwa na pesa shule inaendelea tu. Kwani wangapi hawajasoma? Wote wamesoma. Wote hawajasoma. Lakini Mungu kasha kujalia umefika mbali, basi mshukuru Mwenyezi Mungu. Sio wewe umesoma ndio hiyo pigo la kwa wenzako. Ya nini sasa?
Kwani wewe Dalila ukienda kwenye ukiwa unafanywa interview kama hivi, mtu akakuuliza personal life, bwana Dalila umeolewa?
Bwana, mimi mambo mimi sijaolewa.
Hujaolewa? Dalila vipi sasa, shemeji akitokea ba mtu akitaka ba kukuoa, hayo maswali waga una
Huyo shemeji ana pesa.
personal.
Mimi natafuta pesa.
Hizi nazungumzia personal life, unasema maisha binafsi
Unaniumiza koo, ongea kitu cha msingi. Mambo ya mashemeji shemeji weka pembeni. Unaniumiza koo langu.
kabisa.
Nimeimba masingeli huko nilipotoka nimechoka, ongea kitu cha msingi tuondoke.
Umeona sasa mambo hayo wanataka kuzungumzia personal life. Hichi ndio kitu kilichomtokea nani Pateni.
Nini umesema? Nini?
Hawataki kuzungumzia maisha binafsi, maisha binafsi.
Umesema nini?
Watu tunawahoji wapendi kuzungumzia maisha yao binafsi. Unakumbuka ile issue ya Bushoke ile mtokea Diva ile?
Mimi maisha yangu najua mimi kama mimi. Pateni anajua maisha yangu yako vipi, Sajenti anajua maisha yangu yako vipi, D Square, yani wasanii wote wanajua mimi Dalila maisha yangu yako vipi. Kwa hiyo nikianza kuhadisia maisha yangu yako vipi, naona kama hakuna msanii wa singeli ambaye hajui maisha ya kwangu yalivyo. Ya, mambo kama hivyo. Labda wasanii wengine, lakini asilimia kubwa wasanii wa singeli wananijua. Sasa ni mtu aje anidiscuss kitu gani? Yeah, vitu kama hivyo. Na mimi wakati wangu ukifika kwenda mbele naenda. Sasa kama mimi wakija kuniuza hicho Kiingereza, sijui Kifaransa, sijui Kimasai, sijui Kirangi, mimi sijui. Nimesoma chini ya mbuyu.
Ulisikia ile speech ya Pateni alikuwa anasema kwamba mazungumzo ya Pateni akiwa anasema kwamba yeye hajatoka mgongo wa Zuchu, ni Mungu ndo aliamua.
Hichi nini? Sasa kwani unapotoka ni nani anaamua? Si Mwenyezi Mungu. Wewe utaweza ukafanya tu kitu bila Mwenyezi Mungu?
Anasema yeye hajatoboa kwa Zuchu.
Mwenyezi Mungu ndio tunamweka mbele. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Hata uwe na kitu cha aina gani, Mwenyezi Mungu, Zuchu mwenyewe ni Mwenyezi Mungu ndio kamfanyisha hadi kamtafuta Pateni kamvusha. Ni Mwenyezi Mungu.
Watu wanasema kwamba amekosa kuwa na shukrani.
Shukrani gani sasa?
Kwa maana yule mtu aliyejitoa kumfanyia promotion, watu wakamwambia hivi, unajua gharama ya Zuchu kufanya naye collab, mtu amekupa bure, akakufanyia mpaka promotion, akakupa mpaka na show ya kwanza. Unajua gharama yake ungesema umlipe ni kiasi gani?
Kwani
Amekosa shukrani.
mtu unapojitolea kumsaidia binadamu mwenzako hadi umsimange? Ukishaamua kunisaidia Dalila nisaidie. Ukiamua kuto kunisaidia acha. Lakini sio unanisaidia alafu kesho na kesho kutwa unaanza mimi sijui ndio nimekutoa, sijui nimekufanya nini. Ya nini sasa? Yote ni Mwenyezi Mungu ndio anapanga. Hakuna binadamu ambaye anafanya kitu bila Mwenyezi Mungu. Ni Allah peke yake ndio anayepanga. Zuchu kuja kumnyanyua nani? Pateni. Ni Mwenyezi Mungu kapanga, sio binadamu. Ni Mwenyezi Mungu ndio alopanga, sio binadamu.
Sawa sawa. Kauli yako ni nini sasa kama dada mkubwa, na industry ya Singeli unaiona wapi baada ya kuona ingizo la wasanii wachanga, lakini pia madogo janja wanafanya vizuri, lakini pia industry nzima ya Singeli unaiona wapi ndani ya miaka 5 ijayo?
Kwa kweli kwa miaka 5, miaka 10 huko Singeli yani itakuwa ni Singeli ya ajabu sana. Singeli itatawala sana Tanzania hii.
Ndio.
Yani kwa sasa hivi Singeli ilipofikia ni kiwango kikubwa sana. Hakuna mziki ambao unaishusha Singeli. Singeli ipo juu na itabaki kuwa juu. Yeah.
Muziki wa Singeli unazidi kukua.
Umezidi kukua. Sasa mpaka sisi wengine tuko hatujulikani Zanzibar, tulikuwa hatujulikani Tabora. Dalila po, utaniambia sehemu gani ambayo mimi sijaenda kufanya show? Bado sijafika Oman, basi ndio sija. Na Oman nilifika Nyumbani kwangu, sema sijaenda kufanya show, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nitafika.
Nyumbani kwako.
Ya, lakini za kwangu ni za chaka tu chaka. Unakaa kimya, unaangalia tu watu wanavovimba, unapopita na mimi napita. Unashangaa huyu mtu vipi? Yaani ukipita na mimi nipo nyuma. Ndivyo inavyokuwa.
Bwana Dalila, shukrani sana.
Bye bye.